Anga. Amna, usinipe tano. Habari yako?
Safi. Vipi?
Fresh, naona bado unaangalia matofali.
Ah, si nimepoa hapa.
Unaangalia matofali, nilijua labda nitakukuta umekaa kwenye kiti fulani hivi ambacho kinagharimu kama milioni 50 hivi, milioni 60 hivi. Kumbe bado unakalia matofali.
Kiti. Kiti.
Eh, kiti. Mimi sasa hivi pale nyumbani nina kiti nimekinunua milioni 50. Nakalia. Yaani nikizunguka hivi kina mziki. Kwa chini na washa hivi. Kwa ule mziki ukiwaka ule ndio kile kiti kinazunguka.
Mm.
Aya, kwanza umekula? Au unakaa kaa tu hapa barabarani unaangalia angalia watu ujala?
Haya, yana watu.
Eh?
Oa, mmeuza nyumba zenu nini?
Ah, unajua kuuza nyumba sio sababu ya mimi kununua vitu vya gharama. Yaani wewe inabidi ujivunie, mimi mwanao sasa hivi nimeenda kuwa tajiri fulani hivi ambaye sielezeki. Nanga, sielezeki.
Yaani wewe umekuwa tajiri.
Ah, umeona hata smile langu alitumia gharama kubwa. Eh, sio la Colgate wala nani, dawa mswaki hizi za 500 500. Hamna. Napigia dawa mswaki ya gharama kubwa sana.
Oya, sikia. Wewe uliingia asubuhi kwanza ofisini?
Ofisi ya nani?
Sokoni uliingia asubuhi?
Nani anafanya kazi ofisi huko sokoni? Nani? Mimi nafanya kazi sokoni nani?
Alafu mimi nikiwa kwenye serious sipendi mtu alete mambo ya kijingajinga rafiki yangu, watu tunaongea vitu serious.
Afu wewe anadharau kweli.
Uliingia sokoni, nia yangu yote nikwambie kama Musa amekupa hela yangu au hajakupa. Musa amekupa, umeonana Musa?
Nanga unadharau sana. Yaani Nanga unadharau. Yaani hizi kodi zote nilizovaa unaniambia mimi mtu wa sokoni? Umenisahau nini? Wewe utakuwa uliongea na pacha wangu. Sasa nisikilize nikwambie bwana. Hapa nataka nikupe mchakato. Nataka nikupe mchakato ambao utakubadilisha wewe maisha yako na.
Njoo. Njoo. Njoo.
Nanga.
Njoo. Wewe unakufanyaje?
Nataka nikupe mchakato wa kubadilisha maisha yako.
Eh.
Kidogo fanane hata na mimi.
Kwamba
Hapa kama tunaweza tukapata sehemu ambayo nadhani hoteli nyingi sana ni nyota 5. Sasa nataka niongeze 5 ziwe 10.
Nyota 10.
Yani hoteli iwe na nyota 10.
Wewe hoteli umeiona wapi nyota 10?
Ah, popote, yani popote ambako unaweza mimi nikaza.
Au ya kwako ndio inakuwa ya kwanza?
Mimi amna, sio ya kwangu na kwa ya kwanza. Nadhani zipo, utakopo zipo Dubai.
Zipo wapi? Wapi hakuna hoteli 5 star.
Ah, hoteli 5 star tu.
Eh.
Mimi nataka niongeze ziwe 10. Ziwe 10 kama naweza nikapata Masaki kule. Nikapata, nataka sehemu ambazo zina gharama kubwa. Sio sehemu kama sijui Kitunda, sijui Babati, sijui Tarangire, hamna. Nataka sehemu ambayo ni nzuri. Niweke hoteli ya nyota 10 pale. Kuna wazungu wengi nisha booking mapema, wanataka kuja kuiona hiyo hoteli. Kwenye ufunguzi nadhani wewe ndio utakuwa meneja. Meneja. Sasa nataka utafute hiyo sehemu kama naweza nikanunua, nikavunja hizo hoteli, nikaweka hoteli yangu ya nyota 10, safi kabisa. Na yeye hichi kijumba chako nataka nikivunje. Wewe si ndugu yangu bwana. Nataka nivunje hichi kijumba chako nikujengee hoteli. Yaani wewe unakaa ndani ya hoteli.
Wewe hapa sasa hivi umetokea wapi kwani Kevo? Wewe sasa umetokea wapi? Eh.
Sasa hivi nimetoka Masaki. Nimetoka Masaki kubooking gari. Yaani nimetoka Masaki kubooking gari. Sijui umenielewa vizuri na.
Eh.
Hasa hapa nataka ushauri kwanza. Ushauri huo unaotaka unishauri kwa sababu nataka nichukue gari nyingi kwa ajili ya taxi. Sasa je, nichukue kampuni gani? Nichukue Rolls Royce, nichukue Bugatti, nichukue Lamborghini au nichukue Vogue? Yaani Nanga ujue, yaani ujue uamini, ujue hata maisha haya yanakuwa ya ndoto. Huwezi kuamini mimi ninachokwambia, lakini ninachokwambia ni true. Sasa katika hizo kampuni 6 chagua moja. Nataka niweke taxi. Watu wanapanda panda taxi mbovu. Taxi sijui Toyota sijui nini. Mtu apande Bugatti taxi ya kwenda Kariakoo. Mtu anapanda Rolls Royce taxi ya kwenda Wilaya ya nani huku Babati huku ndani Tarangire. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Sijui hapo tunapata msaada gani ili tujenge kwa ukubwa hili swala.
Ujenge na
Na wewe ndugu yangu.
Mimi kwanza mambo ya hoteli siyajui, hilo la kwanza. Halafu mimi siwezi kuwa meneja hewa wa kwenye mawazo yako ya kishirikina. Yaani una mawazo ya kishirikina. Wewe upo kwenye kiza unaota ufahari, huo ni ushirikina. Yaani huo ni ushirikina. Hata kama mtu akikwambia eti huo asubuhi amka nenda kashtuane na utajiri, utajiri haushtuliwi hivyo. Mzee, utajiri haushtuliwi hivyo. Huo ni ushirikina unaoleta wewe. Yaani umelala, umekurupuka, ukaamua tu kuvaa nguo zako za ulisi, si za babako hizi.
Amen. Nanga unapenda umaskini sana.
Si babako alivyokuwa anafanya kazi lelwe ndo alikuwa anavaa hivi.
Nanga unapenda umaskini. Alo, umesikia?
Wa, ili koti si la babako.
Wewe unapenda umaskini.
Koti la babako sio la babako.
Hii koti ya babangu hii German.
Ya babako hiyo. Toka Jerumani wapi?
German, umeona?
Nalijua toka. Koti ya babako haya. Ndio maana kwako amekuwa oversize. Wewe hoteli gani? Mbona unakuwa na vitu vya ajabu lakini Kevo wewe. Kwa sokoni umefika hujafika lakini.
Soko la nani? Nanga, mimi nafanya kazi sokoni. Acha kukaribisha umaskini kiboya. Nimekwambia wewe inabidi uwe meneja. Sasa hivi unapakua Rolls Royce.
Sijasomea hoteli. Siwezi kuwa meneja hewa kwenye mawazo ya mtu mwenda wazimu. Yaani wewe umekaa tu akili unawaza upumbavu tu, unafikiria vitu vya. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja, nisikilize. Wenzenu bange wanavuta kwa starehe. Bange haivutwi kwa stresi. Vuta bange, kunywa maji vizuri, kunywa juisi vizuri, kula chakula vizuri, mboga mboga kwa wingi, unakuwa sawa. Si tunaona wale kina Jay-Z jamani.
Ujue Nanga, kwa vile tu labda tunaongelea hapa kwenye michanga hii mikubwa hii, matofali, kuku wanapiga kelele, ndio maana unaniona bangi. Lakini kama tungeongelea sehemu ambayo ina hadhi,
Kazi wapi? Ungeanza na koti, ungeanza na koti kwanza.
kuna swimming
Yaani azi ungeanza na nguo za babako, ungeziacha ukanunua nguo zako.
hii German, German, German inanga German.
Jerumani wapi? Jerumani wapi? Jerumani gani? Kampuni gani ya Ujerumani?
Umeona hii ya ndani hii India hii.
Kampuni gani? Hii umepokelea kipaimara. Hii ya kipaimara naijua vizuri, hii ya kipaimara hii. Una nguo nyeupe zaidi ya ile ya kipaimara ndio hii. Hii ya kipaimara na ulichukua kwa Jose. Wewe vipi bwana?
Nanga unanijua?
Hii kwa nini sikujue sasa mwenda wazimu ni nini?
Unanijua kweli kweli yani. Yaani hata nilivyokuwa tajiri hivyo unanijua, nguo zangu ninavyopenda kuvaa kali vile.
Wewe nikwambie, ujue, ngoja nikwambie, umesikia Kevo?
Cheka kitajiri sana.
Yaani wewe ngoja nikwambie ukweli. Hata kufanana na utajiri huwezi kufanana nao. Unajua kuna yule mtu unafanania kitu.
Mimi
Wewe ufanane hata na utajiri, ule ukweli ukweli kabisa, wewe ufanane na utajiri. Kwa sababu kwanza hata unavyoongea unaonekana kabisa umuongo, mwizi. Na kama ungekutana na watu ambao wana busara zao, ungepigwa wewe. Yaani kushukuru tu umekutana na mimi tunajuana, ila ungepigwa siku nyingine wewe.
Au vipi?
Mimi nakwambia umekutana na Musa, hujakutana naye?
Sasa Musa mimi sijakutana naye.
Ah,
Musa sijakutana naye. Hivi kumbe deni lako lile bado anakudai.
bado namdai.
Lakini ujue mimi tajiri ujue nanga. Au amini.
Bila amini.
Mimi tajiri nanga.
Sema serious mwanangu, bango usivute hivyo.
Sasa
Unaenda unakuelekea una data. Yaani mfano hapo unaona kama hivyo. Hapa sasa hivi hivi unavyoongea, mfano unakutana na wale kina Fadhili wa kamba. Lazima ungekuchukulia umedata. Ila mimi nakujua ndugu yangu. Si moja fanania kabisa kwa tajiri. Hata kidogo.
5 star ujue.
Hakuna vibe star ya hivyo. Haipo vibe star. Wapi sasa?
Basi sawa, mimi acha niende hivi kwenye hoteli zangu.
Wapi? Toka, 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 toka.
Nanga naenda kwenye hoteli ujue.
Toka. Toka, Kevo toka na kupiga na jiwe.
Sasa kama utachagua Rolls Royce
Toka. Hebu toka huko.
au Bugatti zile Lamborghini fresh. Na hata huu mchanga usio kubebwa na malori yale.
Pumbavu.
Poa bwana.